Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, kutoka katikati ya mji wa Babati mkoani Manyara. Mtaa huu unaitwa mtaa wa Msikiti. Naam, na ni mtaa maarufu katika mji huu wa Babati, na huu hapa unaitwa Masjid Rahma. Ni rahisi kusema hivyo, Masjid Rahma. Na hapa kuna jambo nyeti kabisa. Ndio maana mimi Harith Uthman Nkussa sana na Hatu Ibn Mriva leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi huu wa 4 2024, yaumul jumaa, kabla salatul jumaa, nimekuleta hapa ili nikukutanishe kwanza na katibu wa msikiti huu Masjid Rahma, na baada ya hapo shekhe wa mkoa huu Alhaji Muhammad Kadidi, ili kukueleza changamoto kubwa muhimu nyeti na tata sana inayokabili msikiti huu. Wakati tunapokwenda huwa unaweka masikio na akili yako kwamba hilo jambo linakuja pia kwenye msikiti wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nuru Saidi Mahanyu, ni katibu wa msikiti Masjidi Rahma ulioko nyuma yangu, na upande wa mashariki ni eneo lililonunuliwa na mfanyabiashara mkubwa aliyoko hapa mjini, na tumeshazungumza naye kwa ajili ya kumrudishia eneo lingine mbadala ambalo ametuambia sio kununua, ni tumrudishie eneo lingine, na tumeshakubaliana naye. Na upande wangu wa mashariki ni nyumba ambayo inaonekana pia inauzwa, na tuko katika maandalizi ya kuinunua ili iingie katika eneo la msikiti wa Masjidi Rahma. Hivyo eneo lililoko upande wa magharibi tumeshafanya mazungumzi na eneo lingine ambalo tunataka tumnunulie, na upande wa mashariki pia tumefanya mazungumzi kwa ajili ya kumlipa pesa ili maeneo yote mawili yaingie kwenye msikiti Masjidi Rahma.
Ni shekhe wa mkoa wa Manyara, Sheikh Muhammad Khamis Kadidi, nikiwa na kamati yangu maalumu ya kufuatilia harakati za kukusanya sadaka, michango kwa ajili ya kuwezesha kukomboa eneo moja ambalo lipo upande mwa magharibi mwa msikiti wa Masjid Rahma ambao ni msikiti mkongwe katika mji wa Babati, msikiti ambao tumepata malezi mazuri sana kutoka kwa viongozi wetu, mashekhe zetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu awaghufirie, warahamu, ajalie makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya peponi. Kwa umuhimu huo, umefika wakati wa kuweza kuenzi kazi zao na harakati zao na juhudi zao za kuwalea Waislamu kimaadili na kuwapatia mafundisho mbalimbali katika dini yao, ambapo tumepata heshima kubwa sana katika mji wa Babati. Leo kuna misikiti mingi, lakini lazima tutambue kwamba msikiti huu ndo msikiti mama. Tumefikwa na changamoto katika eneo hilo kwa kupata majirani ambao unapelekea kwamba msikiti huo unakuwa ni finyu, na kwa bahati mbaya sana changamoto yenyewe inaelekea katika eneo ambalo liko magharibi mwa msikiti huo. Kwanza eneo hilo lilikuwa ni eneo la baraka yetu na nuru yetu, Asharif almaruf Sharif Ngozi, na ndiye aliyefanya kazi kubwa sana hata ya kuleta walimu wa madaris, walimu wa kuweza kuwaongoza Waislamu. Alimleta Sheikh Mas'ud bin Mwinyi rahimahullahu ta'ala, ambaye tukielezea Manyara huwezi kuacha kumtaja Sheikh Mas'ud kwa kazi kubwa aliyoifanya ya ulezi lakini pia ya ushauri na maelekezo yake. Alikuwa ni mtu wa watu na jamii nzima iliweza kupata mchango wake. Sasa nyumba hiyo ni nyumba ya mtu mkubwa kama tulivyomweleza. Kwa nini tunasema ni changamoto? Eneo hilo limenunuliwa na asiyekuwa Muislamu, jambo ambalo anaweza kufanya jambo lolote, anaweza kuweka mradi wowote. Walillahi alhamd, Waislamu chini ya maelekezo ya uongozi wa Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania, nikiwepo Shekhe wa mkoa wa Manyara kushirikiana na viongozi wa baraza wote, lakini kwa kupata ushauri wa ndugu zetu katika Uislamu na imani, ilitupendeza kwa pamoja tuhakikishe kwamba eneo hilo linabakia ni katika maeneo ya msikiti, kwa sababu msikiti huo kwa sasa ni mfinyu. Kwa hiyo tukalazimika kuunda kamati maalumu ya kufuatilia kuonana na mhusika ili tupate uwezekano wa kutuachia eneo hilo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alituelewa, lakini katika kutuelewa hakutaka tumrudishie fedha, alitaka tumpatie eneo mbadala kwa sharti. Ameelekeza mahala ambapo anahitaji eneo hilo kwa malengo yake, lakini sharti lingine ni kwamba hilo lifanyike ndani ya mwezi mmoja tu, ili na yeye aweze kuyafikia malengo yake. Alhamdulillah, tuliweza kufanya vikao ambavyo ni kwa mujibu wa taratibu, lakini pia kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania. Katika msikiti husika tulilazimika kupata mkutano mkuu maalum wa waumini wa Masjid Rahma, jambo ambalo mkutano huo umeweza kuleta mafanikio makubwa sana kwa kupata ridhaa na idhini ya mkutano mkuu juu ya kufanikisha mambo makubwa sana kwa ustawi wa Uislamu katika mkoa wa Manyara, ikiwa ni pamoja na kuidhinisha kutafutwa milioni 100 fedha za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kulikomboa kwanza eneo hilo kwa maana ya kupata eneo mbadala. Lakini pia upande mwa mashariki wa msikiti huo kuna eneo linauzwa. Kwa hiyo hizi milioni 100 ni kwa ajili ya kupata maeneo haya mawili. Kipaumbele kwanza kukomboa eneo hili ambalo tayari liko mikononi mwa asiyekuwa Muislamu. Alhamdulillah, shura zimeweza kufanyika na Waislamu wameweza kukaa kwa pamoja na kuunganisha fikra zao na nguvu zao. Tumeweza kupata tukio la uzinduzi wa kuanza kuzitafuta fedha hizo. Uzinduzi ulifanyika tarehe 5 mwezi wa 4 2021 katika msikiti husika, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Uzinduzi ulifanikiwa sana, Waislamu walilipokea hilo na kuonyesha utayari wa kuweza kufanya chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atatuwafikia katika sababu miongoni mwa sababu ambazo anazoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mkutano mkuu maalum uliridhia tutoke nje ya msikiti kwa ajili ya kuwashirikisha wahisani, wafadhili, watu wa kheri wa namna mbalimbali, jambo ambalo lilipelekea tuweze kufuata taratibu za nchi vile vile. Tumepata kibali cha mkuu wa wilaya ili kuweza kukusanya sadaka na michango mbalimbali nje ya msikiti. Hivyo basi ilitupendeza tuandae iftar kwa lengo la kuwashirikisha wadau mbalimbali na wahisani mbalimbali. Tuliandaa iftari katika ukumbi wa White Rose na tulimwandaa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga awe ni mgeni rasmi na kuweza kutuendeshea harambee hiyo. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliweza kufanikiwa kuendesha tukio hilo la harambee. Mwitikio ulikuwa mzuri, tulipata fedha taslim na tulipata vile vile ahadi, na mpaka sasa tupo katika mwendelezo wa kuweza kuzitafuta fedha hizo. Tumetafuta makundi mbalimbali. Naam, tumempata kiongozi wa ndugu zetu Waislamu wanaojishughulisha na ujasiriamali, lakini pia na kujitafutia maisha kwa njia ya bodaboda, lakini pia soko kuu la Babati, soko kuu la Babati tumeweza kuwapata wawakilishi waweze kufanya juhudi na jitihada kuzitafuta fedha hizi. Lakini tumekuwa sasa tukitembea mguu mosi mguu pili kufuatilia ahadi, lakini pia kuwatafuta watu wa kheri popote pale walipo. Na zoezi hili naliongoza mimi shekhe wa mkoa katika mji wa Babati. Zoezi hili limetangaa kila kona, habari hizi zipo, mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, ndio kazi tulionayo mpaka sasa. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe ili tuweze kuyafikia malengo yetu na tuweze kuendeleza hadhi na heshima ya mji wa Babati katika msikiti huo mkongwe Masjid Rahma. Na hawa mnaoona, hii ndio kamati maalumu ambayo imepata ridhaa kwa waumini wa Masjid Rahma inayoshughulikia kufanikisha kuzitafuta fedha hizo ambazo tumezitaja kiasi cha shilingi milioni 100. Wafuatao ni wajumbe wa kamati ya kutafuta michango ya ununuzi wa maeneo ya karibu na Masjid Rahma yaliyopo mtaa wa mjini kati Babati. Sheikh Muhammad Khamis Kadidi ambaye ni shekhe wa mkoa wa Manyara ni mwenyekiti wa kamati hii. Mheshimiwa Abdurrahmani Kololi ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Babati. Katika kamati hii yeye ni makamu mwenyekiti. Ustadh Abdurramadhani Suja yeye ni katibu wa BAKWATA wilaya Babati, na katika kamati hii ni katibu. Ustadh Nur Saidi Mahanyu yeye ni katibu wa Masjid Rahma, na katika kamati hii ni katibu msaidizi. Shafi Mbwana Mohamed yeye ni mhasibu wa BAKWATA mkoa wa Manyara, na katika kamati hii ni mhasibu. Al-Ustadh Ahmad Said Khairallah yeye ni kaimu katibu wa BAKWATA mkoa wa Manyara, na katika kamati hii yeye ni mjumbe. Sheikh Suleiman Eid Musa yeye ni shekhe wa wilaya ya Babati, na katika kamati hii yeye ni mjumbe. Bakari Khamisi Bahe yeye ni muhasibu wa Masjid Rahma, na katika kamati hii ni mjumbe. Yusuf Mdoe Sogora yeye ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Babati, na katika kamati hii ni mjumbe. Ustadh Harun Zuberi yeye ni mjumbe katika kamati hii. Idi Husseini Telak yeye ni mjumbe wa Masjid Rahma, na katika kamati hii ni mjumbe. Ustadh Ramadhani Jumaa yeye ni imamu wa Masjid Rahma na katika kamati hii ni mjumbe. Ustadh Adam, yeye ni katibu wa BAKWATA ngazi ya kata, kata ya Babati mjini, na katika kamati hii yeye ni mjumbe. Walillahi alhamd, tumefungua akaunti maalum kwa ajili ya michango, sadaka ya ununuzi wa maeneo haya husika. Akaunti hiyo inatambulika kwa jina la Masjid Rahma Collection. Akaunti hii imefunguliwa katika benki ya CRDB. Akaunti namba 0152 89 18 86 500. Naam. Watia saini katika akaunti: Abdurrahmani Kololi, Shafi Mbwana Mohamed, Haruna Zuberi, Nuru Saidi Mahanyu. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo mnaotusikiliza, na watu wa kheri, wahisani na wadau, popote pale mlipo mnaoshuhudia tukio hili, wito wetu kwenu nyote, mtuunge mkono katika kufanikisha jambo hili kubwa ambalo lipo mbele yetu. Hii ni heshima yetu sisi sote. Tukumbuke kuwa maeneo haya ni kwa ajili ya upanuzi wa eneo la msikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyoeleza kwamba Masjid Rahma ni msikiti mkongwe katika mji wa Babati. Ndio msikiti ambao uliokuwa ukiswaliwa Ijumaa kutoka katika viunga vyote vya mji wa Babati. Ni msikiti ambao ulisimamiwa na wazee wetu wakongwe, viongozi wetu, masharifu, mashekhe, walimu. Ukiitaja Babati kiroho na kiimani, huwezi kuiacha Masjid Rahma. Ndio msikiti ambao umetoa malezi. Leo katika mji wa Babati kuna misikiti mingi sana, lakini mwendelezo wa misikiti hiyo, chanzo na chimbuko ni Masjid Rahma. Kwa pamoja tuungane kwa ajili ya kupigania hadhi na heshima ya msikiti huu, lakini pia kwa ajili ya kuziunga jitihada na juhudi za viongozi wetu, wazee wetu waliotangulia. Zaraa abauna faakalna wa nazra'u nahnu sayakulu auladuna. Baba zetu ni hao tuliowataja, viongozi wetu hao tuliowataja, walilima mazao yaliyopatikana kutokana na kilimo chao tulikula sisi. Sasa huu ni wakati wetu sisi, nazra'u nahn, tulime sisi, sayakulu auladuna, watakula watoto wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tutazame mbali zaidi, tuwe na mtazamo wa mbali zaidi. Insha Allahu Taala, kiwango kinachohitajika cha shilingi milioni 100 fedha za Kitanzania si nyingi sana, tutakaposhikamana na tutakapokuwa na umoja. Al-ittihadu quwwa, umoja ni nguvu, na kila mmoja anapaswa kushiriki kuchangia. Liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati, maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atoe katika kutoa, Mwenyezi Mungu atoa maelekezo. Mungu ndiye mwenye kugawa riziki, na kila moja Mwenyezi Mungu amemgaia kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amempa mtihani. Kuna wenye kipato cha juu, kuna wenye kipato cha chini, cha kati. Basi liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usidharau ulichokuwa nacho. Ulichokuwa nacho tia nia, kusudia, kitoe ili tuweze kufanikisha kulikomboa eneo hilo, lakini pia kununua na eneo la pili, kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya dini yetu katika mkoa wa Manyara. Msukumo huu wa kuona kwamba kuna haja na umuhimu mkubwa na uhitaji wa kipekee wa kulipanua eneo la Masjid Rahma kiasi cha kufikia kwamba zile nyumba ambazo ziko jirani na msikiti tuweze kuzinunua, sio kwa maana ya matumizi ya nyumba, lakini kwa maana ya kupanua eneo ili tuweze kupata mazingira rafiki. Msikiti ni mahala ambapo wanapokutania Waislamu kwa ajili ya kutekeleza swala tano, lakini kwa ajili ya kujenga umoja na mshikamano na kufanya fikra ya ujumla ya kuweza kufanya mambo ya maendeleo katika Uislamu. Lakini wakati huo huo si mahala pa kufanya ibada tajwa tu hizo, ni mahala ambapo tunaweza kuwa na shughuli nyingine ambazo pia zinaweza kutuingizia kipato na kukuza uchumi. Kwa hiyo tukaona eneo la Masjid Rahma kwanza ni eneo finyu, ni eneo finyu, kizazi kitakachokuja eneo hilo halitatosha. Lakini pia tunapokuwa na eneo kubwa la msikiti, pale niliposema kwamba mazingira rafiki ni kwa ajili ya kuepuka kupatikana shughuli zingine ambazo hazitalandana na eneo la msikiti, kwa sababu nchi hii ni ya Watanzania ambao tunaishi kwa kushirikiana, kwa kupendana, lakini ni nchi ambayo si ya Kiislamu. Serikali hii si ya Kiislamu, haina dini, wananchi wake ndio wenye dini. Sasa tunapaswa tunapoandaa mazingira yanayoleta taswira ya dini, basi vile vile tuone namna ya kuhifadhi na dini yenyewe inatakaje. Ndio kusema kwamba upo uwezekano nyumba zitakazokuwa karibu na msikiti, endapo msikiti hautakuwa ni eneo kubwa, akawa mtu ambaye yuko jirani na msikiti akaamua kuanzisha mradi wowote anaotaka yeye, pengine usiendane na mazingira ya msikiti. Kwa hiyo tukaona kwamba hebu basi sisi tuwe na eneo kubwa ambalo pia litakuwa limekinga na kuweka tahadhari, kusije kukawekwa labda pengine shughuli ambazo zitakuwa zinatofautiana na maadili ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yametusukuma kwamba iko haja tuhakikishe kwamba maeneo ambayo yako karibu na msikiti, na sio haya mawili tu, sio haya mawili tu, tunataka upande wa kaskazini mwa msikiti tuwe ni wenye kununua maeneo ambayo yatakayouzwa. Hata upande wa kusini mwa msikiti tuweze kununua maeneo ambayo yatakayokuwa yanauzwa. Leo hii tunaanza kununua eneo ambalo liko upande mwa mashariki mwa msikiti linauzwa, na upande wa magharibi mwa msikiti ambao tayari limeshanunuliwa, tuko tunafanya jitihada za kulikomboa eneo hilo, lakini hatutaishia tu hapo. Tunataka pande zote nne za msikiti tuhakikishe kwamba kila panapotangazwa biashara ya kununua eneo hilo, tulinunue eneo hilo, ili kama nilivyosema, eneo hilo liwe na mazingira rafiki yanayoendana na maadili ya msikiti na maadili ya Uislamu. Lakini pia wito wangu kwa misikiti mingine ambayo ina mazingira haya ambayo yamekabiliwa Masjid Rahma, basi na wao pia wajiandae hivyo hivyo. Insha Allah Taala tuwe na desturi ya kupanua maeneo ya msikiti kwanza wakati tunapotafuta maeneo, lakini pia yale maeneo ambayo tayari yalishatafutwa na wazee wetu yanapouzwa, basi sisi tuwe na umuhimu wa kuyanunua maeneo yale.
Umuhimu wa aina hiyo.
Mimi kwa jina naitwa Isa Juma Idi, ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Babati. Shekhe, katika taarifa yako mimi nipenda kuongeza jambo dogo tu. Lengo hasa la misikiti kuongeza maeneo. Sisi kama Waislamu wanahitaji maeneo makubwa katika maeneo ya misikiti, na kwa bahati mbaya msikiti huu ni mkongwe, haukuwa na maeneo kwa kweli, haukuwa na eneo kubwa. Kwa hiyo Waislamu wameona kwa kuwa maeneo ya pembezoni mwake yanauzwa, kwa hiyo wameona ni afadhali wachukue wanunue wao ili kuongeza maeneo ya misikiti. Na kwa sababu misikiti ina majukumu mengi sana, ni pamoja na kuandaa maeneo kwa ajili ya kutolea huduma za kijamii. Hilo mimi ndo jambo ambalo niloliona kwamba tuongeze hilo, kwa sababu huduma za kijamii ni muhimu sana katika Uislamu.
Mimi kwa jina naitwa Haruna Omar Zuberi, ni mjumbe wa kamati ya kuendeleza hili eneo la Masjid Rahma. Hivyo labda ningetaka kuzungumzia jambo moja kilichofanya tupata msukumo mpaka tukaamua kufanya jambo hili. Ndugu zangu, wazee wetu wale waliotangulia walikwisha fanya kazi yao ya kutafuta eneo na msikiti ukajengwa. Kwa muda ule eneo lilikuwa ni timilifu, lakini kwa sababu ya population ya watu na ongezeko la watu, kwa sababu kwanza ilikuwa ni tarafa Babati mpaka imekuwa ni wilaya, ina maana kila siku majukumu ya mwendelezo wa mji yanaongezeka. Sasa population ya watu ikiongezeka na eneo la msikiti ni lazima litakuwa sio toshelevu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeamua, waumini wote kwa pamoja wameamua jambo hili kwamba imefika wakati kwa sasa hivi msikiti unakuwa mdogo, lazima tuwe na upanuzi, na ikiwezekana katika maeneo ambayo tumekwisha yapangilia ili tuweze kuyapanua, itakuwa sio mwisho, kwa sababu uhitaji na generation bado inaendelea, bado msikiti utakuwa ni mdogo. Hivyo huduma za jamii, tunapokuwa na eneo kubwa na huduma zote za jamii zinaweza zikapatikana hapo. Kwa hiyo tunapokuwa na eneo kubwa, kunaweza kukawa na madarisi hapo hapo, kunaweza kukawa na hospitali au zahanati au kituo cha afya ambacho kukiwa na eneo kama hilo, kwa hiyo Waislamu watapata huduma ambazo zilizokuwa kamilifu katika maeneo hayo. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa sababu huu ni mji na eneo hili maadhari tukishachukua maeneo yale ambayo tunasema yamezunguka msikiti, tutakuwa vile vile tumepambanua eneo letu na eneo ambalo la watu wengine ambao wanaweza wakafanya kazi, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa, haiongozwi kwa misingi ya dini, serikali haina dini, na kikatiba kila mtu ana haki ya kufanya jambo lolote. Lakini kwa sababu tunaishi wote kwa pamoja, tunayo haki ya kuweza kila mmoja kuangalia haki ya dini yake inasemaje, na ina uwezo vile vile wa kupambanua hili ni jema likiwa karibu na msikiti na hili ni baya katika karibu na msikiti. Hivyo kwa mustakabali wa maeneo haya kumilikiwa na watu ambao wanakuwa si katika sisi, tumeona anaweza akafanya jambo. Kwa mfano kama hili eneo ambalo tunataka tuchukue, ni mtu ameamua kujenga godown ya kuhifadhi vitu vyake, na anaweza akafanya hata ni kitu, anaweza akafanya hata ni ukumbi wa kufanya starehe na ni karibu na msikiti. Hivyo kuepuka zile adha ambazo tunaweza tukapata Waislamu ambazo zitakuwa si katika misingi yetu, tunaona ili kuziepusha ni kuchukua yale maeneo ili tuweze kuyaokoa, ili yao karibu yetu, ili zile adha ambazo tulikuwa tunategemea zinaweza zikaja zikatudhuru, ili zisiweze kutudhuru. Inshallah, kwa katika hilo ndio maana tumeamua kufanya hili jambo ili iwe rahisi kwa sisi kufanya shughuli zetu za Kiislamu na kuendeleza Uislamu katika eneo hili.